Anayefuata atumie dakika zake 3 kisha tuendelee, manake tumeanza kwa kuchelewa, lakini hapajaharibika jambo. Karibu sana.
Haya, nashukuru. Kwa wakubwa wangu shikamoo, na wenzangu hamjambo. Jina langu ni Dennis Kilonzo, mwanaharakati wa mila na desturi za Kiafrika, na pia mimi ni mwanaharakati wa nafasi ya mtoto mvulana katika taifa letu la Kenya, lakini mimi mchanga bado. Wasilisho langu leo nawasilisha kuhusu nadharia na utekelezaji wa Kiswahili katika taifa la Kenya na pia kama lugha ya kwanza hapa nchini. Madhumuni yangu katika utafiti huu nimekuwa nikiangazia nyanja tofauti, kwa mfano kwenye vyombo vya habari, kwenye mfumo wa elimu na pia kwenye uchapishaji na uandishi wa nakala za kazi za Kiswahili na pia mijadala katika bunge zetu za taifa la Kenya. Kwa haraka sana ningependa kuangazia kuhusu maana ya lugha ya kwanza. Kulingana na mujibu wa Profesa J. Abwe mwaka wa 2010, anazungumzia kuhusu kwamba Kiswahili ama lugha ya kwanza ni lugha ya kwanza inatumiwa ama ni ile lugha ambayo imechukuliwa kuwaleta watu pamoja wenye asili ama historia moja. Kulingana na kazi ya mtaniruhusu niende kwa haraka manake tupo nyuma ya wakati. Wakati nazungumzia kuhusu mujibu wa Ginge mwaka wa 2014, anazungumzia kuhusu wakati taifa letu la Kenya lilipata uhuru wa kujisimamia. Mzee hayati Jomo Kenyatta aliweza kupea lugha ya Kiswahili hadhi ya kuwa lugha rasmi na pia lugha ya taifa, lakini kulingana na yeye na mapenzi yake lugha ya Kiswahili haikuweza kupata ile mizizi ambayo alikuwa anakusudia. Pia kulingana na Jim Ontieri mwaka wa 2017 kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, anazungumzia kuhusu taifa la Kenya kuwa Kiswahili kimepewa hadhi kubwa, ila bado wako na ukwasi wa utumizi wa lugha ya Kiswahili. Pia kulingana na Miriaga mwaka wa 2014 na pia Mukwana mwaka wa 2008, wanazungumzia kuhusu Kiswahili. Manake nazungumzia kuhusu nadharia ya Kiswahili. Kweli Kiswahili ni lugha ya taifa, ni lugha rasmi katika taifa letu la Kenya? Tunapata suluhu kutokana na mujibu wake Miriaga na pia Mukwana. Wanazungumzia kwamba Wakenya wengi sisi tunachukulia Kiswahili kama lugha ya watu ambao hawajasoma na watu wa tabaka la chini. Hivyo basi utapata kwamba wengi wetu hatutaki kujihusisha na lugha ya Kiswahili. Tunapenda hasa kutumia lugha ya Kiingereza. Kulingana na Mukwana anasema kwamba wakati wakoloni walipoingia katika taifa letu, walipoondoka katika taifa la Kenya na walipoingia hasa katika barani Afrika, walipea lugha ya Kiingereza nafasi ya kwanza. Maanake ukapata Kiswahili kimeweza kufifia. Kulingana pia na Miriaga, kauli yake ni hiyo tu kwamba Wakenya wengi hatutaki kuzungumza Kiswahili. Mimi napenda hasa kutumia mtandao wa Twitter. Kumekuwa na vita baina ya Wakenya na Watanzania. Wakati kuna mjadala, kwa mfano walikuwa wamejenga ikulu ya rais wa Tanzania. Hivyo Wakenya walikuwa wanazungumza kuhusu ile ikulu ya rais wa Tanzania. Hivyo Wakenya wanasema nyinyi wa Tanzania hata hamjui kuongea Kiingereza. Mimi najiuliza, je, kwani sisi, unajua sisi Waafrika ama Wakenya tunachukulia kama Kiingereza ndio mizani ya uzito wa kiwango cha elimu na maarifa. Ila hayo kulingana na Mukwana na pia Miriaga sio hivyo. Pia swala lingine ambalo nazungumzia kuhusu nadharia ya Kiswahili ni kuhusu mfumo wa elimu. Kulingana na Mbatia anazungumza kwamba mfumo wa elimu ndio hadhi ama mfumo wa elimu ndio samani, mfumo wa elimu kulingana na Mbatia na kulingana na mimi na kauli yangu, ndipo kunao uwezo mkubwa wa usambazaji wa lugha ya Kiswahili na kama lugha ya kwanza. Nasema vipi? Ukiangalia mfumo wa elimu wa taifa la Kenya, Umechukua ama unalingana hasa na ule mfumo wa wale wakoloni ama nchi ambazo zilitushika ukoloni. Utapata kwamba kozi nyingi hasa vyuo vikuu na pia shule za msingi, shule za upili, Kiingereza kimepewa nafasi kubwa hasa. Utapata kwamba kozi, vipindi vingi vinaendeleshwa kwa lugha ya Kiingereza. Iwapo nchi yetu ya Kenya tukiongezwa na serikali yetu, kama watachukua fursa hii na kufahamu ya kwamba Kiswahili bado hakijapata ile hadhi ambayo sisi tunaifahamu, kama inaweza kufanya nadharia ya Kiswahili iwe ya manufaa hasa kwa wanafunzi wetu kutoka katika shule za upili na pia katika vyuo vikuu. Mtaniruhusu sasa nitamatishe makala yangu kwa kusema hivi. Kulingana na mwaka jana tulikuwa tunasherehekea kuhusu siku ya Kiswahili taifa ama duniani kote, na tulikuwa na kauli moja kutoka aliyekuwa waziri wa michezo turathi na kitamaduni. Alisema kwamba serikali imechukua hatua kubwa kwamba wataidhinisha Kiswahili kiweze kupewa fursa ya kwanza ama nafasi ya kwanza, na pia wataweza kubuni.
Bila shaka uko sawa, manake sana ikizidi sana sana huwa mbaya sana. Najua mgeni wetu Daktari Hamis Babusa anashangaa wazungumzaji kama hao walikuwa wapi, lakini hii ni group 2 tulikuwa tumewaficha kidogo, lakini wapo wengi kama hawa 10 ambao tumewatuma nje ya nchi kwenda kuwasilisha Kiswahili. Usiwe na shaka. Shukrani. Siwezi kwanza kupiga picha na wewe tafadhali. Fanya la ziada. Huyu bwana tulizaliwa naye mwaka mmoja, lakini hapana jaribika jambo. Tafadhali mwasilishaji wa kama huyu watatu, huyu sasa anamshinda mara tatu, si ndio?
Wakubwa wangu, shikamoo, wenzangu, hamjambo. Jina langu ni Mukami Ireri, mwanafunzi hapa chuoni mwaka wa 4, muhula ni wa pili. Nitakuwa nawasilisha tafsiri kama mchakato wa kimawasiliano. Kwanza niseme tafsiri ni mchakato unaolenga kubadilisha ujumbe kutoka lugha moja hadi lugha nyingine. Hivyo basi mfasiri wa kazi yoyote ya fasihi au makala yoyote ni sharti awe na ujuzi wa kuelewa kazi ambayo anashughulikia ili aweze kuivunja na kuunda upya katika lugha ambayo anailenga. Nianze kwa kuwapa mfano wa tafsiri. Wale ambao mlifanikiwa katika shule za upili kushughulikia tamthilia ya Kigogo, mnajua kuwa ilikuwa imeandikwa naye Pauline Kea, lakini ikafanyiwa utafsiri naye mnayemjua Profesa Lumumba, akaita The Leader. Kwa Kiswahili tulikuwa tunakiita Kigogo kumaanisha kiongozi. Huo tu ni mfano wa tafsiri ambayo nimeweza kuichambua muhula uliopita. Hebu tuangazie umuhimu wa tafsiri kama mchakato wa kimawasiliano. Tafsiri ina umuhimu gani? Ni njia mojawapo ya kukuza ujuzi, maarifa na kwa binadamu. Wakati unaposhughulikia au mfasiri anashughulikia kazi ya tafsiri, ana ubunifu, anakuza ubunifu, anapata maarifa mapya na kadhalika. Pia ni zao linalonufaisha hadhira lengwa kwa kukuza utamaduni, kwa mfano kukuza msamiati kupitia utohozi. Tatu ni kuwa ni njia mojawapo ya mafunzo, kwa mfano hadhira hupata kujifunza kuhusu fonolojia, mofolojia na hata sintakisia za lugha nyingine. Nne ni kuwa ni njia ya ubadilishanaji wa habari. Wakati unaposhughulikia tafsiri ya mataifa mengine unaweza kupata habari za nje na hivyo unakuwa mbele. Ukuzaji wa utamaduni.
Pia ni nyenzo ya ukuzaji wa utamaduni. Tuseme kuwa wakati tulipokuwa hasa kule shule za msingi, kuna neno ambalo lilikuwa linatumika sana kama headmaster, ambalo lilikuwa linambana mwalimu mkuu wa jinsia ya kike, lakini kupitia tafsiri na utetezi wa jinsia tumepata msamiati kama vile head teacher, na pia kulikuwa na matumizi hasa ya head boy na head girl. Hivyo basi tuliamini kuwa mwanafunzi wa jinsia ya kike hawezi akawa mkuu kuliko yule wa jinsia ya kiume kwa sababu ya matumizi ya head boy. Kwa hivyo lakini kupitia tafsiri imeweza kutetea jinsia ya kike na tukapata msamiati kama vile president, sio? Kwingineko ni kuwa ni nyenzo ya utafiti. Utakapokuwa unashughulikia tafsiri pia utakuwa unafaidika, kwani ni njia mojawapo ya kujihusisha na utafiti. Hebu tuangazie mifano ya tafsiri kama mbinu ya mawasiliano. Kwanza ni ilani au onyo. Wengi wetu tumetembea huko barabarani tukapatana na ilani au onyo ambazo zimebandikwa kote kama vile no smoking kwa lugha ya Kiingereza na ikatafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili ikawa usivute sigara. Pia kuna do not litter, usitupe taka hapa, mengineo kama vile usikojoe hapa, sijui utatafsiri vipi. Pia kuna maelezo ya kibiashara. Maelezo ya kibiashara yanafanyika na makampuni au mashirika yanayotoa huduma katika masoko ya mataifa, kama vile kampuni inayouza sigara imeandika pale uvutaji wa sigara unadhuru afya yako, cigarette smoking is harmful to your health na kadhalika. Pia kuna stakabadhi shughuli rasmi ambazo ni zile ni vyeti, vitambulisho, itimiliki za mashamba na kadhalika. Pia shughuli za mahakamani ambako tunapata kuwa tafsiri inatumika sana kwa wale ambao hawawezi elewa lugha rasmi inayotumika mahakamani, wana uhuru wa kutafsiriwa ili kupata ujumbe, wasiweze wakapoteza mawasiliano ambayo yanalengwa. Mwisho nikitamatisha niseme kuwa ripoti na makala ya vitabu. Ripoti kama vile katiba ya Kenya imeweza ikatafsiriwa ikaitwa Constitution of Kenya 2010 na kadhalika. Nitamatisha ni kusema kuwa tafsiri yoyote ile inafaa kuwa inalenga kuwasilisha ujumbe kutoka matini chanzi bila kupoteza muktadha na pia utamaduni wa wanajamii wanaolengwa. Mwisho kabisa ni kusema kuwa mpangilio wa maneno na pia utamaduni una nafasi kubwa katika utafsiri. Kwa mfano katika utamaduni, kwa kifupi niseme kuwa utamaduni unaweza ukaathiri tafsiri yoyote ile. Kwa mfano katika lugha ya Kiswahili ina wingi wa msamiati kuliko lugha ya Kiingereza. Unapata kuwa kwa mfano aina ya vyakula, kuna vyakula kama pilau, wali wa nazi, lakini utakapoenda kutafsiri katika lugha ya Kiingereza utaweza kupatana ama kupata tatizo kutafsiri msamiati kama vile pilau. Hakuna neno la kutafsiri pilau na kadhalika. Pia kuna ndoa ambapo utapatana na makala ambayo anasema kuwa Tausi weds Joseph, lakini kwa Kiswahili itakuwa ni Tausi amuoa Yusufu. Kwa kawaida katika jamii nyingi za Kiafrika tunaamini kuwa mwanaume ndiye anayeoa. Kwa hivyo itabidi ubadili hayo na kusema kuwa Joseph weds Mary ili uridhishe anayepokea ujumbe wako katika matini pokezi. Wacha nifikie hapo kwa sababu muda umeyoyoma. Nawashukuru nyote mlionisikiza. Shukrani.
Shukrani sana, shukrani sana. Na niliwaeleza mapema nikawaambia tupo tu na watu kama hawa 10 ambao tumetuma nje ya nchi kuwasilisha shughuli hizi za Kiswahili. Lakini yote 9 10 ni kwamba tupo na aliye bora zaidi tena ndio huyu. Karibu.
Kwa wakuu wangu na wanafunzi wenzangu, hamjambo. Kwa majina ni Eunice Joy Mbula, niko na mwenzangu ambaye anaitwa Chacha Jebet. Tumekuja hapa kuwasilisha kuhusu mada ambayo inahusu CBC ama mtaala wa umilisi. Yangu ni kuwapa historia ya mtaala huu mpya ambao ni wa umilisi ambao umeanzishwa nchini hapa Kenya mnamo Disemba mwaka wa 2017. Mtaala huu una majukumu mwanzo sana, unasaidia katika kukuza ubunifu na hata stadi za ubunifu na pia katika ufahamu wa wanafunzi.
Mtaala huu umepitia changamoto nyingi kama vile wazazi wamelalamika kuwa rasilimali ambazo zipo haziwezi kukidhi masomo kwa wanafunzi. Pia wengine wamesema kuwa rasilimali kama vile darasa zipo za kuwezesha mtaala huu kufanikisha. Pia kumekuwa na shida ya kupangua mipango ya masomo darasani. Mtaala huu pia Rais wa Kenya ambaye ni William Ruto aliweza pia kupanga jopo la kuweza kutatua tatizo hili na kuangalia jinsi mtaala huu kama unaweza kufanikisha. Jopo hili liliweza kusema kuwa mtaala huu unaweza kuruhusiwa kuendelea japo wakiendelea kuichunguza. Na hapo ndipo ninapofikia, ninapomkaribisha mwenzangu.
Kazi safi bila shaka.
Naam, kwa wakubwa wangu shikamoni na wenzangu hamjambo. Kama mlivyoweza kusikia kutoka kwa mwenzangu, tunashughulikia, oh, sijajitambulisha. Jina langu ni Chacha Jafet, mwanafunzi Chuo Kikuu cha Mang'u Zetech. Sasa mimi nitakuwa nashughulikia nafasi ya Kiswahili katika mtaala wa ya kwanza, lugha ya mawasiliano. Tunapata kuwa katika maisha yetu ya kila siku ni lazima tuwasiliane, sivyo? Na Kiswahili pia kimetumika sana kwa sababu ndio lugha inayozungumzwa na idadi kubwa. Na Kiswahili pia tunaweza kuwasiliana kupitia kwa ujuzi kama kusikiliza, kuzungumza, kusoma pamoja na kuandika. Na Kiswahili kinafanya kazi kama nyenzo kuu kwa mawasiliano hayo. Hoja ya pili ni ubunifu wa sanaa. Kiswahili kwa kawaida ni lugha yenye utajiri wa fasihi na tamaduni. Kwa mfano, kwa wale walioweza kusoma kitabu cha Kigogo, unaweza kuangalia ujue kuwa wale watu akina Sudi kupitia fasihi ile utajua kuwa utamaduni wao, kazi waliokuwa wanafanya kuchonga vinyago sokoni, utaweza kujua tu. Na Kiswahili pia ndio kimeweza kutumika hapo. Hoja nyingine ni kuwa utambuzi wa utamaduni na uraia. Kiswahili wakati mwingi hutumika kama chombo cha kuwajenga wanafunzi ufahamu na wa utamaduni na uraia wao. Hapa tunaangalia mara nyingi Kiswahili kinawasilisha utamaduni wa jamii fulani. Kama sisi binafsi, kila mtu ako na utamaduni wake. Kwa hivyo tunatumia Kiswahili kwa kuwasilisha utamaduni wetu huo. Na nyingine ni kuwa Kiswahili kimeweza kutumika katika upimaji na uelewa wa wanafunzi. Kwa kawaida sisi hapa shuleni, ili kupima uelewaji wa mwanafunzi tunaangalia kwa kutumia mitihani, lakini katika Kiswahili na katika mfumo huu wa CBC tunakuja kujua kuwa Kiswahili kinasaidia katika kuangalia hayo bila kupitia mitihani moja kwa moja. Na mwisho, ningependa kuangazia Kiswahili kama somo katika mtaala wa imilisi. Katika masomo yanayofundishwa katika CBC tunaweza kukuta kuwa Kiswahili kimeweza kupewa nafasi kubwa, ambapo lugha hii inafundishwa mara 4 kwa wiki na ni kama vile Kizungu, lakini huwezi ukalinganisha na lugha zingine na masomo mengine kama vile ya sayansi ambayo yamejinyakulia nafasi chache kwa wiki. Unaweza kuta sayansi limechukua nafasi mara 3 na Kiswahili iko na mara 4. Na pia Kiswahili hicho kinafundishwa katika grade ya 4 na 5 na 6, na ambapo ni somo la lazima. Hiyo tunaona kuwa ni nafasi kubwa ambayo Kiswahili kimeweza kujinyakulia. Na mwisho, hitimisho, tutasema kuwa Kiswahili katika mtaala wa CBC kimepewa nafasi muhimu kwa kukuza ujuzi wa lugha, mawasiliano na ufahamu wa tamaduni za Kiafrika. Na tunajivunia kuwa Waswahili kutokana na nafasi hii. Shukrani.
Kabisa. Naam, tumesalia na wawili peke yake. Ningependa kuchukua fursa hii kumkaribisha Zilpa Achieng aweze kuchukua dakika zake 3, kisha Sam atahitimisha. Zilpa.
Wakubwa, shikamoni, na wanafunzi wenzangu, hamjamboni. Kwa majina mimi naitwa Zilpa Cheng Daniel. Mimi ni mwanafunzi kutoka Zetech, mwaka wa pili, muhula wa kwanza, na tawasilisha vyama vya Kiswahili kama nguzo za ukuzaji wa Kiswahili. Mojawapo ya sifa za lugha ni kwamba lugha huugua, na kama Kiswahili iliugua, lakini kuna watu ambao walikuwa wanapenda Kiswahili sana, basi hawangeweza kuacha Kiswahili kikakufa. Wakatengeneza vyama kama vile CHAKIZE chetu hapa, pia kimefanya juhudi zake kuinua Kiswahili humu chuoni. Mojawapo ni kongamano ambao kimeundwa hapa leo. Ni lengo lake kuu ni kuwa Kiswahili kiinuke chuoni. Pia kuna vyama vingine, mojawapo ni kwamba CHAUKIDU, Chama cha Ukuzaji wa Kiswahili Duniani. Pia lengo lake kuu ilikuwa ni kukuza Kiswahili, kukifanya kienee kote duniani, na ili kuweza kwamba nyanja zote ambao Kiswahili kingeweza kuzungumziwa, Kiswahili kingehitajika pale, basi walifanya juhudi zao zote kufanya Kiswahili kienee pale. Kwa mfano, ofisi za kibinafsi na ofisi za kiserikali kama vile benki. Kitambo watu walikuwa wanatumia sana Kiingereza kwa kila benki, lakini watu wengi hasa kule Tanzania tunajua kwamba Kiswahili kimeenea sana kuliko Kiingereza. Basi walifanya juhudi zote kuwa kuleta tafsiri ya Kiswahili. Basi walitafsiri Kiingereza kutoka Kiswahili, na yule ambaye alikuwa haelewi Kiingereza sana angeweza kupatiwa karatasi ambayo iliandikwa kwa lugha ya Kiswahili, na basi angeweza kufanya nini? Kujaza. Haya. Chama kingine cha Kiswahili ni cha CHAKAMA, Chama cha Kiswahili Mashariki. Chama hiki pia kimesaidia sana katika uenezi wa Kiswahili. Maanake kimekuwa kikiandaa kongamano, mjadalo, mjahalo, majadalo, inaitwaje? Midahalo, naam. Midahalo ambayo imekuwa ikitengeneza ama ikifanya juhudi zote kuenea Kiswahili. Kwa mfano, kutafsiri majarida katika lugha ya Kiswahili imesaidia sana wengine ambao walikuwa hawaelewi Kiingereza duniani, Kenya na hata hizo nchi zingine. Tukikuja katika BAKIZA, Baraza la Kiswahili Zanzibar, pia kimesaidia sana kusanifisha Kiswahili. Maanake Kiswahili kimejulikana kama lugha ambayo haina sheria, yaani ni lugha tu ambayo inafaa kuongelewa vile unavyotaka, lakini pia ina sheria yake, unafaa kuongelea sanifu tu vile Kiingereza pia kinafaa kuongelewa. Haya basi, tutaenda katika Kiswahili cha CHAWAKAMA. CHAWAKAMA. CHAWAKAMA, chama cha wanafunzi wa Kiswahili katika vyuo vikuu vya Afrika. Vyuo vikuu vya Afrika. Chama hiki pia kimesaidia sana kueneza Kiswahili katika bara la Afrika. Maanake ni taifa chache ambao zilikuwa zinajua Kiswahili. Kwa mfano Kenya na Tanzania ndio ilikuwa inajulikana kama inajua nini Kiswahili. Lakini siku hizi unaweza pata mtu ambaye anatoka Afrika Kusini, basi anaongea Kiswahili sanifu tu, na atakuwa ameshinda hata yule ambaye anatoka Tanzania ama Kenya, ambapo kunajulikana kwamba Kiswahili imetambaa sana. Basi kuhitimisha, basi ni kwamba vyama vingi sana ama vyama vingi sana ambao vimeundwa kote nchini vimechangia pakubwa sana kueneza Kiswahili, na kwa hakika tuzidi kupenda Kiswahili na tukieneze kila siku. Shukrani.
Shukrani kazi kuntu. Ningependa kumuita yule ambaye atahitimisha mawasilisho yetu ya siku ya leo, kongamano letu la kwanza, tarehe ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 2023. Karibu sana.
Asante. Kwa hivyo, kwa majina nafahamika kama Mong'are Samson Otiso. Naenda kuwasilisha kazi ya ushairi ambayo inasema kwamba tathmini ya kauli kuwa sheria za kutunga mashairi ni pingu kwa shairi wa Kiswahili. Sehemu ya utangulizi ni kwamba haswa katika kauli kuwa sheria za kutunga mashairi Ni pingu kwa ushairi wa Kiswahili imeweza kusawiliwa kwamba mtazamo huu umeweza kuwa na sheria na kanuni mbalimbali ambazo zimeweza kuhusu utungaji wa mashairi ambayo yameweza kuwa kikwazo au kizuizi kwa ubunifu kwa msanii mmoja au katika sehemu nyingine katika kwa wasanii mbalimbali. Sehemu nyingine ni dhana ya sheria za kuweza kutunga mashairi ni kwamba mwanadamu ameweza kufumbua mbinu mbalimbali na kunyumbaa vitu mbalimbali ambavyo vimeweza kuweza kumpa ubunifu mbalimbali haswa ili aweze kuweza kutunga mashairi ambayo yanafaa, haswa mashairi ya huru na mashairi ya arudhi. Mwandishi mmoja ambaye ni Mazrui, mwaka wake ni wa 1988, anasema kuwa utamaduni hauna budi kubadilika. Utamaduni hauna budi kubadilika maadamu uchumi na siasa za nchi zimeendesha kubadilika. Hivyo basi kuna mielekeo mbalimbali ambayo imeweza kukitwa ili kuweza kusisitiza mijadala mbalimbali. Mjadala wa kwanza ambao umeweza kusawiriwa Wangari Mwai mwaka wake wa 1988, ambaye anaonyesha kuwa washairi wa kisasa wanaeleza kwamba fasihi hubadilika katika umbo na madhumuni kwa njia mbalimbali. Pia ameweza, sehemu ya tatu ni kuibuka mitindo mpya, ambaye katika sehemu ya mitindo hii ni pale ambapo nchi za nje na nchi za Kiafrika na nchi za Uingereza ziliweza kuibua vitengo mbalimbali kuhusiana na mashairi pale ambapo waliweza baada ya ukoloni paliweza kuingia mkoloni mweusi ambaye aliweza kuleta hizi sheria ambazo ziliweza kuleta matatizo baadaye. Kisha sehemu nyingine tunaweza hoja nyingine ni matumizi ya lugha ngumu pale ambapo wanaosasa walionelea kuwa ushairi wa awali haukuweza kufikia umati, kwa hivyo wakaweza kuleta sheria hizi ndiposa aweze kutumia lugha ambayo ni lugha rahisi, ndiposa ujumbe uweze kuwafikia hadhira kwa njia ambayo inafaa. Sehemu nyingine ni upande wa elimu, pale ambapo elimu kama bahari imeweza kujitokeza. Wanasema elimu ni kama bahari pale ambapo kuna matukio mbalimbali ambayo yanaweza kuzingatiwa kutokana na elimu. Kwa hivyo wakaonelea ni vyema kwamba waweze kuleta hizi sheria ndiposa mtu anapowasilisha kazi yake kama msanii aweze kuwa kwamba ameweza kusoma na aweze kufuata zile sheria ambazo zimeweza kuletwa katika ushairi, ndiposa aweze kuwasilisha kazi yake kwa njia ambayo inafaa. Sehemu nyingine ni faida za sheria. Katika sehemu ya faida za sheria tunapata kwamba sheria hizi zinaweza kumpa mtumishi kuweza kuwa na ubora fulani katika uwasilishi katika utungo mbalimbali. Sehemu nyingine ni athari za sheria ambazo zimeweza kuwa ni kizuizi kwa wasanii mbalimbali kuweza kuwasilisha kazi zao, kwa sababu wanapoenda kujaribu kuwasilisha kazi zao wanapata kwamba hawajaweza kufuatia zile sheria ambazo ziliweza kutengwa, kwa hivyo kazi zao kuweza kutupiliwa mbali. Hitimisho ni kwamba kutambua uwepo wa sheria mbalimbali zimeweza kufanya kazi ya ushairi iwe na umuhimu hivi kwamba wakati mtu ameweza kupewa nafasi aweze kufanya kazi yake, kuna hizo sheria ambazo anafaa aweze kuzifuata ndiposa kazi yake iweze kuwa kazi safi. Kwa hayo, hili ndilo tamatisho langu, kwa hivyo muweze kubarikiwa.
Nawe pia ubarikiwe ndugu. Sawa, jisalimu. Naam, kilicho na mwanzo katu hakikosi kuwa na mwisho. Hayo yamekuwa ni mawasilisho makomavu yaliyokwenda skuli. Ningependa kuchukua fursa hii tuweze kumkaribisha kwa shangwe na vigelegele mgeni tuliyomtarajia. Si mara moja tu, lakini mnamo mwaka 1978, sijui kama alikuwepo, lakini yupo hapa. Na sijui kama nitapata fursa ya kuongea, lakini kile ambacho nilikuwa nasema nataka kuongea ni kwamba sisi kama wanachama cha CHAKIZE, kama hatujampata huyu mlezi wetu ambaye chini ya wiki 3 amechukua uongozi wa chama, tumeweza kuwa na kongamano kama hili. Tulikuwa na moyo na ari sana kutembelea kituo kimoja Cha habari, hata kama ndio maisha, manake mara si moja nimeisikia sauti yake Daktari Hamisi Babusa kule akipambanua Kiswahili, lakini sisi kama wana wakereketwa wa lugha hii ashrafu ya Kiswahili hatujaweza kupata fursa ile ya kutembelea hata kama ni kituo kimoja peke yake. Maanake najua yupo hapa na atakuwa anazungumzia hilo iwapo tutapata nafasi, hata kama ni kwa kile kijiredio kidogo kidogo ambacho kimeanza, ambapo kunaye Hassan Mwanale anaanza kule katikati, anabisha, anatisha. Haya. DJ, fanya maneno kwa ya kwako jinsi ulivyofanya toka kule Somalia.